Mimi hiyo pombe niko naye na huzuni sana sana sana. Na serikali
Ni uchungu wa mama mzazi akililia mwanaye aliyefariki kwenye shindano la ubugiaji pombe. Uchungu wake ukizidishwa na kuwa kwa miaka 6 iliyopita amekuwa akizika mwana mmoja kila mwaka. Machungu yake yanazidishwa na kuwa mwanaye alifariki mikononi mwa muuzaji pombe aking'ang'ania tuzo la shilingi 500 tu.
Godi yako kwa nini hapo mambo leo ameanguka, bofu anatokea yeye mdomoni, kika kidogo damu sasa anatokea yeye kwa mapua na masikio.
Ni shindano lililofanyiwa kwenye chumba hiki ambacho wenyeji hawakutambua kimekuwa kikifungia uozo. Pombe wanayosema haijaidhinishwa na idara husika wala kufuata mahitaji ya sheria ya utengenezaji na uuzaji pombe. Inadaiwa Godwin Adongo alijiunga na wenzake kwenye shindano hilo lililohusisha wahusika kuweka ahadi ya fedha kutambua ni nani kati yao angebugia pombe nyingi zaidi. Godwin anadaiwa kuzirahi baadaye na kukimbizwa hospitalini ambako alifariki akiendelea kupokea matibabu.
Serikali atachukua hatua gani kwa hiyo mtu, tujue ni nini amefanyikana kwa mtoto yangu. Kwa maana sasa nimebaki kama bure.
Watu wengine wanne wanaendelea kuuguzwa hospitalini wakiwa katika hali mahututi kutokana na kile madaktari walichokitaja kama kiwango cha juu cha kemikali ya sumu milini mwao kutokana na pombe hiyo. Damaris Kitabi, KTN Leo.